Iringa oye! Iringa safi! Tukio hili ambalo tumejionea hapa la kusaini mkataba wa kujenga barabara kiwango cha lami toka hapa Iringa mjini kuelekea Msembe kilomita 104, ambao mradi huu utagharimu bilioni 142.56. Kwa kweli ni fursa ya kipekee. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Nitumie nafasi hii kuzungumzia mikakati kwenye upande wa miundombinu ya barabara kwa mkoa wa Iringa, lakini na jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kujenga miundombinu kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa sababu mikoa hii kwa pamoja na miundombinu ambayo inaendelea kujengwa, nyanda za juu kusini zitaendelea kuinua uchumi wa nchi yetu. Barabara ya mchepuo ya mji wa Iringa ambayo imetajwa hapa ina kilomita 7.3. Tumeshaanza maandalizi ya kumpata mkandarasi ili barabara ya hizi kilomita 7.3 za bypass ziweze kujengwa. TANROADS na mshauri elekezi, msimamieni mkandarasi ipasavyo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametenga fedha maalum ambayo haitakaukiwa ili kuhakikisha kwa mujibu wa mkataba ndani ya miezi 24 barabara hii kilomita 104 iwe imekamilika. Kwa TANROADS huna kisingizio, mshauri elekezi huna kisingizio, simamieni mkandarasi usiku na mchana ili kazi iwe bora na tupate value for money. Lakini vile vile, waheshimiwa wabunge, mmenikumbusha na Mheshimiwa mkuu wa mkoa umelisema swala la fidia. Swala la fidia, ndugu wananchi ambao mnapita kwenye barabara hii, barabara hii inapita kwenu kuanzia Iringa hapa mpaka Msembe, ningependa kuwaondoa wasiwasi. Serikali katika miradi yote ambayo tunaijenga, yule ambaye anastahili fidia kwa mujibu wa sheria huwa tunalipa. Kwa hiyo asijitokeze mtu akapita kwenye eneo hili la kilomita 104 akawapotosha. Tunatambua wapo ambao mnastahili fidia kwa mujibu wa sheria. Serikali tunajipanga, tumalizie hiyo tathmini, tujue ni kiasi gani ili kiasi hiki kiweze kutengwa na muweze kulipwa. Kwa hiyo wakati tunajenga barabara hii ya Iringa Msembe, mradi wa kujenga jengo la abiria la kisasa pale airport, wakati haya yanaendelea, pia tutakuwa tumeshamaliza manunuzi na kujenga bypass hii ya kilomita 7.3. Kwa sababu ya mlima wa kuingia mjini ulivyo, ikitokea dharura yoyote Iringa inafungwa na hata mikoa mingine ambayo ukiwa unatoka mikoa nyanda za juu kusini unaenda kanda ya ziwa, unaenda kaskazini, ina maana utashindwa kwenda kwa sababu ya hitilafu ambayo inaweza ikatokea kwenye huu mlima. Kwa kutambua hilo, ndo tumeona umuhimu wa kujenga barabara ya mchepuo kutoka upande wa barabara inayotoka Morogoro kuja Iringa hapo chini kilomita 7.3 zinafika uelekeo wa kwenda barabara ya Dodoma. Tuko hatua nzuri, wakati miradi hii inaendelea na mkandarasi atakuwa ameshapatikana ili tuweze kujenga hiyo bypass. Lakini jambo hili, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, ombi la Wanairinga ili la kilomita 1.3 za kupanua barabara inayopita mjini tulichukue ili tuangalie wakati ujenzi wa Iringa Msembe unaendelea, ikiwezekana basi wakati tunakamilisha mradi ule na mradi huu wa kupanua barabara ya katikati ya mji na wenyewe huo umekamilika kwenye miezi 24 ambayo tutakuwa tunakamilisha hii barabara ya Iringa Msembe. Lakini vile vile tunaendelea na utaratibu wa kujenga barabara ya Ipogolo Kilolo. Mwaka jana tulimkabidhi mkandarasi kupitia fedha za Rais, na mkandarasi huyu hana sababu ya kuchelewesha mradi huu, na nilitoa maelekezo Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kwamba miradi ambayo inasimamiwa na fedha tulizozipata kwa wafadhili, slippage, yani mkandarasi hatakiwi kuwa nyuma ya zaidi ya 2%. Taarifa nilizonazo, mkandarasi huyu yuko kwenye slippage kama 8%. Sasa asubiri niende kule, tutazinguana kule site. Hana kisingizio, fedha ipo, alezi certificate alipwe ili barabara hii ya Ipogolo Kilolo yenye kilomita 33.6 iweze kukamilika, kwa sababu wananchi wanaisubiri muda mrefu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi alipatia fedha maalum, na zenyewe ni fedha ambazo zipo, mkandarasi anatakiwa kusimamiwa, alete certificate tumlipe, barabara hii iweze kukamilika. Kuna barabara ya Mafinga Mgololo. Mheshimiwa Kihenzile, na wewe usio na wasiwasi, tunajua barabara hii Wanairinga mliomba kilomita 81. Tuko tunatafuta mkandarasi kwa namna yoyote ile. Barabara hii nayo iko kwenye vipaumbele vikubwa vya serikali. Naomba muendelee kuwa na subira, lakini kazi itaendelea. Na utalii ili uweze kusheheni na kustawi lazima miundombinu iwepo. Sasa barabara hii inaenda kujengwa, hatutashangaa miaka ijayo kwa miundombinu hii ambayo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unasimamiwa vyema na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninaiona Iringa ikiwa Ulaya. Tumejenga runway, tumekamilisha. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametafuta kwa ajili ya kujenga hii barabara ya Iringa Msembe, kwenye kapu la fedha hilo hilo Mheshimiwa Rais ametuwezesha kupata fedha za kujenga jengo la abiria la kisasa kabisa la kimataifa hapa Iringa baada ya kukamilisha runway. Kwa hiyo fedha hii ya kujenga jengo la abiria sio kwamba tunaenda kuitafuta, tayari iko kwenye pochi la Mama Samia. Wizara ya Ujenzi tunafanya jitihada za kukamilisha manunuzi ili tumpate mkandarasi. Wakati Iringa Msembe kilomita 104 zinajengwa na jengo la abiria itakuwa linajengwa. Kwa Iringa ya leo na kesho chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni Iringa njema sana. Hongereni sana wana Iringa.
Barabara hii ambayo leo inatiliwa saini kwa ajili ya kuanza shughuli rasmi ya Iringa Msembe, kilomita zisizopungua takriban 104. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa. Wiki iliyopita nilikuwa na kamati ya Bunge inayosimamia masuala ya maliasili na utalii, na kamati ya Bunge ilipotembelea Ruaha National Park walipongeza kazi kubwa ambayo inafanyika na waliendelea kushauri umuhimu wa kuwa na hii barabara. Barabara hii itarahisisha muda kwa Watanzania kufika Ruaha National Park, lakini hata Wanyalukolo wakata na vijiji tunaotoka Iringa kuelekea Idodi, Ruaha National Park na kata zote Kukalenga kote.
Ikitengenezwa hii lami leo hii, hawa ndugu zangu watasafiri kwa zaidi ya saa 1.5 au mawili, lakini ikiisha hii lami chini ya dakika 40 watakuwa wamefika hapo. Na mimi mjini hapa mtaniona, nitakuwa nakaa kule. Na tumeambiwa ndani ya miezi 24 barabara hii itafunguliwa ya lami, na lami hii sio ya mchezo, lami ya kijanja inajengwa barabara hii.
Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa Msembe yenye kilomita 104 ni moja ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya mkoa wa Iringa, hususan katika wilaya za Iringa mjini na Iringa vijijini, kwa kuboresha mtandao wa barabara na kuongeza ufanisi wa sekta ya usafiri na utalii. Mheshimiwa Waziri, upembuzi yakinifu wa mradi wa ujenzi wa barabara ya mkoa wa Iringa yaani Iringa kutoka Iringa, barabara ya kutoka Samora mpaka Msembe ya kilomita 104 kwa kiwango cha lami ulifanywa na kampuni ya kizalendo inayoitwa ENV Consult ya Tanzania kwetu kwa gharama ya shilingi milioni 464.3. Mheshimiwa Waziri, zabuni za ujenzi wa barabara hii zilitangazwa tarehe 15 Desemba mwaka jana 2023 na kufunguliwa tarehe 27 Februari mwaka huu 2024. Mkandarasi aliyeshinda tuzo ya kujenga barabara hii ni kampuni ya China Henan International Corporation Chico, na kwa upande wa usimamizi, zabuni za usimamizi wa barabara hii zilitangazwa mwezi Februari 15, 2023, na baada ya mapitio na mawasilisho ya zabuni hizo, kampuni ya Sira SAS ya Mali ambayo imeingia joint venture na kampuni yetu ya kizalendo ya Nimeta Consult ya hapa Tanzania walishinda zabuni hiyo. Muda wa utekelezaji wa mradi huu utakuwa miezi 24 na gharama za ujenzi wa barabara hii kwa maana ya mkandarasi itakuwa shilingi bilioni 142.56.